Kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Moja kwa moja tuangazie makubwa tulionayo hii leo kwenye uga wa michezo na burudani, tukianza kutazama kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, ambacho kimefanya mazoezi yake ya mwisho katika uwanja wa TRA Kurasini, Dar es Salaam, kabla ya kusafiri usiku wa kuamkia hapo kesho kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya kuikabili Guinea katika mchezo wa pili wa kundi H kuwania kufuzu fainali za Kombe la Mataifa Afrika AFCON 2025. Mwenzetu Omari Suleiman ameandaa taarifa ifuatayo.
Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeendelea na mazoezi hapa katika uwanja wa TRA Kurasini kujiandaa na mchezo wa pili utakaopigwa ugenini Ivory Coast tarehe 10 ya mwezi huu dhidi ya Guinea. Tumezungumza na kocha pamoja na mchezaji kufahamu kile ambacho kinaendelea mara baada ya mchezo wa kwanza kupata suluhu katika ardhi ya nyumbani katika dimba la Benjamin Mkapa. Kocha ameeleza namna alivyokiandaa kikosi kuelekea mchezo wa pili, huku akiamini ya kwamba mchezo huu wanakwenda kupata ushindi ugenini.
Wachezaji wote wa katika afya njema. That's why umeona kwenye training hapa asubuhi, sio jambo la furaha. Of course baada ya mechi tumemaliza, tumerecover vizuri jana, of course, na leo tumefanya section yetu training. Mimi naamini tuko vizuri, tuko vizuri, tumejaribu kusawazisha kile ambacho kilionekana mechi iliyopita. Nafikiri mechi iliyopita imemaliza, hatuna haja ya kuzungumza sana, tunahitaji kufocus mechi ambayo inafuata. Najua ni mechi ngumu, unaenda kucheza wewe na Guinea, timu ambayo wamefanya vizuri hata katika AFCON iliyopita, lakini nafikiri na sisi tulifanya vizuri hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nafikiri tuko vizuri na inshallah heri tuenda kupata matokeo wewe. Mimi nafikiri strategy yetu tunaenda kushambulia kwa sababu tunataka point tatu, sio? Nafikiri tutaenda kushambulia kama ambavyo inawezekana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini nafikiri ni mimi siamini sana kwamba mpira kwa sababu unachezwa popote pale, sio? Mpira unachezwa popote. Nafikiri tu kwa jinsi tulivyocheza mechi yetu iliyopita, especially second half, tukisawazisha mambo mawili matatu ambayo tunajaribu kuyafanyia kazi, nafikiri tutarudi na positive result.
Kwanza kabisa tumejifunza kupitia mchezo uliopita kwa sababu ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu tofauti na tulivyoutegemea. Tumekuja kukutana na timu ambayo ni ngumu, lakini makosa ambayo tumeyafanya katika mchezo uliopita nafikiri tumeanza kuyafanyia kazi toka jana, na leo pia tumeweza kufanya baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa haviko sawa. Nafikiri kwenye mchezo wa tarehe 10 nafikiri tupo tayari kila mmoja kujituma na kuhakikisha tunapata pointi tatu katika uwanja wa ugenini. Sidhani kama kuna mchezaji mwenye pressure kwa sababu tunajua nini tunafanya, na nafikiri kwa muda mrefu tumekuwa tukipata matokeo ambayo sio mazuri katika uwanja wa nyumbani, kwa hiyo haijawahi kututoa mchezoni, ila tunaangalia ni wapi tunakosea mara nyingi na kurudi katika uwanja wa mazoezi na kufanya vizuri. Lakini kwenye swala la pressure hatuna pressure sana kwa sababu tunajua nini tunaenda kukifanya na tunaamini tunaenda kupata matokeo mazuri kutokana na maandalizi ambayo tunayafanya. Inawezekana kwa sababu tumeshawahi kufanya mara nyingi na nafikiri wachezaji wengi ambao wamewahi kufanya hivyo wapo kwenye kikosi na walimu pia ni wale wale. Kwa hiyo kitu ambacho tunaenda kukifanya huko ni kitu ambacho tuna uhakika nacho, na tuangalie ukubwa wa timu, ila tunaangalia sisi wenyewe tunaweza tukafanya nini katika mchezo husika.
Timu ya taifa ya Tanzania inatarajia kukwea pipa leo usiku kuwafata Guinea nchini Ivory Coast, ambapo wanacheza mchezo wao wa pili kusaka hatua ya kufuzu AFCON 2025. Mchezo huo utakuwa mubashara kupitia Azam Sports 1 HD. Lipia kisimbuzi chako kwenda kushuhudia burudani hizo kabambe. Kutokea hapa Kurasini, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Wakati huo huo, kikosi cha Stars kinataraji kuondoka alfajiri hapo kesho kuelekea nchini Ivory Coast kwa ajili ya mchezo dhidi ya Guinea utakaochezwa Septemba 10 katika mji wa Yamoussoukro, tayari kwa mengi ambayo yatatokea huko. Sasa mwenzetu Masud Lihenye yupo mjini Abidjan na hii ni taarifa yake.
Kikosi kazi cha Azam TV tumewasili Abidjan hapa Cote d'Ivoire kwa ajili ya kuletea taarifa mbalimbali za timu ya taifa ya Tanzania ambayo inatarajia kuwasili hapo kesho majira ya saa 5 hivi za asubuhi, na hapa tutakuletea taarifa mbalimbali ambazo zinahusiana na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Timu ya taifa Tanzania imekuja hapa kwa ajili ya kutafuta alama tatu za kwanza baada ya kutoka suluhu mchezo wa kwanza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Ethiopia. Hivyo wamekuja hapa kucheza mchezo wao wa pili.
Dhidi ya Guinea, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Charles Konan Banny kule mjini Yamoussoukro siku ya Jumanne, itakuwa ni tarehe 10 ya mwezi huu wa 9 2024, itakuwa majira ya saa 10 kamili za jioni hapa Cote d'Ivoire, lakini kwa nchini Tanzania au Afrika Mashariki itakuwa ni saa 1 kamili za usiku, kwa sababu tunapishana masaa matatu. Masaa matatu kwa maana ya hapa ikiwa saa 10, nchini kwetu inakuwa ni majira ya saa 1 kamili za jioni. Tutakuwa nakuletea update mbalimbali za shughuli mbalimbali za hapa Cote d'Ivoire na namna ambavyo kikosi chetu cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kinavyowasili na namna ambavyo kinavyoendaa na mchezo huo wa pili dhidi ya Guinea. Nikiripoti kutoka Cote d'Ivoire hapa Abidjan, Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Mpaka sasa tayari tunajua nani kinara wa kundi ambalo Stars ipo na nafasi ya Stars kwa ushindi ambao Congo DR wameupata kwenye kundi, tayari wao ndo vinara. Iko vipi kuelekea kwenye kufuzu AFCON 2025?
Nafasi bado ipo ndogo, na watazamaji wako wafahamu hivyo, kwa sababu kwenye kundi zina qualify timu mbili, ya kwanza na ya pili. Sasa mpaka sasa nafasi yetu ipo mikononi mwetu. Zile hesabu zile za tukiwaki hazipo mpaka sasa, kwa sababu sisi wenyewe ndo waamuzi kutokana na matokeo tutakayopata. Tunakwenda kucheza na Guinea. Of course mechi itakuwa na changamoto kwa sababu tunakwenda ugenini wakiwa wao wametoka kujeruhiwa. Hapa tunapozungumza kwenye msimamo, manake wao wako mkiani. Sisi tuna pointi moja walau. Kwa hiyo tukienda huko lengo ni kupata ushindi. Bila shaka benchi la ufundi itakuwa imefanyia kazi yale ambayo wao wameyaona, lakini pia hata wananchi sisi watazamaji tumeona baadhi, ikiwamo upangaji wa kikosi sahihi kwa nafasi sahihi kwa kila nafasi, ingawa makocha wao wanajua zaidi, lakini mchezo mpira wa miguu ni wa wazi, tunaona kana kwamba wakifanyia kazi tunaweza
hapo hapo. Leo tumeshuhudia hii mungi Congo DR wamemshushia mtu chuma moja na wao wana nafasi tayari alama tatu, lakini Guinea ambaye amepasuka hapa, mechi inayofuata ni dhidi ya Stars. Basi na shaka si mechi rahisi kwa Stars, sio?
Hakika. Cha msingi ni kwamba tumepata bahati. Bila shaka benchi la ufundi watakuwa wameangalia hiyo mechi kwa sababu kuna vitu vya kuchukua kwenye mechi. Wao waliingia kwa mfano mfumo wa 4-1-4-1, lakini Congo DR walitumia 4-2-3-1. Lakini kuna nyakati kadhaa waliacha mpira wa miliki wao, wao wakakamata nafasi. Mwisho wa siku mpaka mechi inaisha, Congo DR wamepiga mashuti 15, mawili on target. Wale wamepiga mashuti 13, 14, matatu on target. Lakini maana yake walikuwa wakicheza kimkakati zaidi, kucheza kwa malengo, objective football, kwa sababu wako nyumbani. Lakini kuna nyakati Kongo walikuwa wanaamua waache wamiliki mpira, alafu wanashika nafasi muhimu wapate mabao.
Kwa matokeo haya yanaathiri vipi sasa mchezo wa Stars na Guinea? Kwamba itakuwa bato kila mmoja ajilipue, kwa sababu wote watakuwa wamekosa matokeo mazuri kwenye mchezo wa kwanza, ila angalau kwa Tanzania amepata sare nyumbani.
Kabisa, hilo la kwanza. Lakini ugumu zaidi unakuja kwamba Guinea wanaona kana kwamba tayari wao ndo wako mkiani, wamepoteza mechi. Sasa wapi pa kupatia pointi? Kiakilini mwao wanaona kabisa pointi unazipata kwa Ethiopia, pointi unapata kwa Tanzania, kwa sababu hata kwenye makaratasi walikuwa wanajua kabisa kwa Kongo shughuli nzito. Sehemu ambapo kujifariji ni kwa Tanzania, kujifariji ni kwa Ethiopia kwenye makaratasi. Sasa uwanjani inategemea namna gani ambavyo sisi tutajipanga, lakini ukweli ni kwamba Stars wameshatuthibitishia katika mechi kadhaa. Ugenini wamekuwa wakifanya vizuri zaidi, hata kwenye michuano hii kwenye kuqualify finali zilizopita Ivory Coast. Ugenini hatukupoteza mechi, ndiko tulikopata pointi nyingi, pointi 5, nyumbani tulipata pointi 3. Basi kwa spirit ile ile naamini tukafanye hivyo pia huko ugenini, kama ambavyo hivi karibuni tulitoka kushinda dhidi ya Zambia.
Nadhani ni rahisi Nadhani ni rahisi hivi.
lakini ni mechi ngumu. Hapana, sio nyepesi. Ni mechi ngumu, lakini ndo maana ya michuano hii kufuzu kwa fainali za AFCON, hakuna mechi utapata nayo rahisi. Sio kwenye makaratasi tuliona nyepesi ni ipi? Ethiopia. Tumeona uwanjani Hakuna urahisi, ni mpaka dakika 90 zichezwe, inategemea mmejipanga vipi kukabiliana na mpinzani.
wamekaza.
Guinea ni wazuri, kwa kitu cha kwanza kujua wao wana wachezaji wengi wanaocheza soka la kulipwa barani Ulaya, basi na sisi tuone na namna gani ya kuwakabili. Wao wachezaji wao wako exposed sana, yani wanafahamika sana. Sisi wa kwetu baadhi details zao wao Guinea nao hawana hiyo faida, hawajui vizuri, wanaweza wasiwe na details za kutosha kuhusu Waziri Junior kuliko ambavyo sisi tunafahamu vizuri kuhusu wachezaji wao kina Agib Kamara. Kwa hiyo kutumia small small details, vitaarifa vya kujificha ficha pengine vitusaidie, lakini kubwa ni kujituma mwanzo mwisho. Mipira 50-50 tuipate sisi, mengineyo tuachie makocha tusaidie katika
Kwa ufupi, mjadala mkubwa ulikuwa ni kwamba Stars walivyocheza hapa, kwa sababu wachezaji ama nyota wengi walikuwa ni wale tunasema defensive minded, wenye tajiriba ya kupenda kuzuia zaidi.
Ndio.
Ni mpango upi sahihi wa kwenda kucheza ugenini dhidi ya Guinea? Maana wameshapasuka wao.
Kwenda kuzuia zaidi ama kujilipua.
Kile walichocheza nyumbani sasa siku ile ambayo lilikuwa ni kosa kwa nyumbani, kule ndio wanatakiwa wafanye hivyo. Yes, wajilinde zaidi, washambulie kwa kushtukiza. Na wakati mwingine sio tu kwa sababu nyumbani ugenini ucheze vipi, inategemea mpinzani naye unacheza naye yupi. Guinea kuna baadhi ya maeneo lazima tukiri wachezaji wao moja moja, baadhi ya maeneo wanatuzidi, lakini ukishajua ubora wao uko wapi, unatafuta udhaifu wao ujue namna gani ya kuwadhuru. Ndio maana Kongo leo hii walikuwa wanacheza nyumbani, si ndio? Lakini kuna nyakati wao walikuwa wanazuia zaidi, wanaacha wamiliki mpira, lakini wao wanakamata nafasi muhimu. So unaona mwisho wa siku wamepata walichokipanga, kwa sababu michuano hii unatakiwa upate pointi 3. Umeshindwa sana, kwa mfano away, sare sio mbaya. Lakini sasa kwetu sisi unaweza ukasema away basi upate hata sare ili nyumbani ushinde, nyumbani afu zinatusumbua. Ila tu kinachonipa moyo mimi binafsi ni kwa facts kwamba away huwa tumefanya vizuri zaidi. Nilifikiri kwa safari hii sasa tugeuze matokeo kwamba nyumbani nako tufanye vizuri.
Tufanye vizuri zaidi.
Kwa hiyo ile spirit ya away tunafanya vizuri, basi iendelee hivyo pia.
Haya, ni Ramadhan Bwaduke akimaliza hivyo kuhusiana na uchambuzi wa safari na hatima ya Stars kwenye michuano hii ya kufuzu ama kwenye hatua za kufuzu kuelekea AFCON 2025. Huu ni Mshikemshike, bado tuko nawe, usiondoke.
Haya ni maajabu.
Asante kwa kuendelea nasi na kukaa karibu na runinga yako. Tuendelee kuangazia mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amesema wachezaji wa sasa wa Taifa Stars wapewe moyo ili wawe bora na kufikia viwango vilivyowahi kuonyeshwa na watangulizi wao kama vile Mbwana Samatta na Simon Msuva.
Niwaambie tuna matarajio makubwa sana na vijana pia wao na matarajio makubwa. Huwa mechi siku zote hazifanani, lakini kitu kikubwa tu tuwaombee. Lakini pia naomba basi tutumie vyombo vyenu vya habari hivi kuchambua nini, tusiwakatishe tamaa. Ujue binadamu hapa duniani kila mmoja kagawiwa majukumu yake. Kuna madaktari, ndio kuna kocha hapo, kuna sisi viongozi, kuna nyinyi waandishi wa habari. Kwa hiyo kila mmoja anajua anafanya nini na ofisi yake kuna kitu gani na mazingira gani ambayo yanasababisha afanye nini. Kwa hiyo tuwaachie. Bahati mbaya sana imekuwa mpira wa miguu, kila mmoja kocha, kila mmoja yeye anajua kila kitu. Lakini basi mbali na huo ujuzi wetu, mwalimu ndo anakaa na vijana, lakini vijana pia tusiwakatishe tamaa. Hata wao wakina Samatta, wakina Msuva ambao walicheza, walianza hivi na kulikuwa pia na criticism nyingi, lakini tuliwapa support mpaka wamefika hapa. Sasa tukisema leo tunasema kwamba lazima wacheze, basi hata kina Boko basi itabidi tuwaite waje wacheze kina Erasto Nyoni. Lakini sisi ni Watanzania na hii timu za Watanzania, kwa hiyo vijana hao ndio tumewapa jukumu la kutuwakilisha sisi katika mashindano haya, na mwalimu alishatoa sababu mbalimbali kwa nini hawakuwemo, na sisi wenyewe tunajua kwamba tunatengeneza timu. Tusipoitengeneza leo hatutatengeneza kesho. Wenzetu watatengeneza, sisi tutaendelea kubaki na historia. Kwa hiyo sisi tumwachie mwalimu na timu yake wafanye kazi yao. Sisi kitu chetu kikubwa ni kuwaombea. Sawa, tunajua matokeo yanaumiza saa nyingine tusipopata yale matokeo ambayo tunastahili. Hata sisi wenyewe, hata mimi mwenyewe naumia, lakini kila mmoja ana mawazo yake, lakini yule ndio mtaalamu na tumempa. Lakini tuhesabu tushapata wataalamu wangapi wa nje, wa ndani wamekuwepo. Tuangalie na hii timu tulionayo na mafanikio gani ambao wameyapata. Kwa hiyo tuwape heshima yao waweze kufanya kile ambacho wanatakiwa.
Katika hatua nyingine, Rais Wallace Karia amezungumzia kitendo cha kaimu kocha mkuu wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Hemed Morocco kumpanga nafasi ya winga Nickson Kibabage kwenye mchezo dhidi ya Ethiopia.
Sijui Kibabage kacheza, lakini labda wengine hamjui, huyu sio kocha wa kwanza kumchezesha Kibabage winga. Kim Poulsen alikuwa anamchezesha Kibabage winga, lakini je, mnamjua Kibabage katokea wapi? Na wachezaji wanabadilisha position kutokana na matakwa ya mwalimu na mechi iliyoko. Pasco kacheza juzi, kaingia ni beki lakini kaenda winga. Amefanya vizuri. Kwa hiyo jamani, hebu tuwe wavumilivu. Nawaomba Watanzania tuwe wavumilivu, tuwaache watu wafanye sehemu yao. Mimi kama rais wa shirikisho na sehemu yangu naifanya ili kuiwezesha timu, na nikishaweza kufanya hayo Naacha. Saa nyingine pia na matakwa yangu na maoni yangu, lakini kiongozi lazima natakiwa niheshimu taaluma, ndio kitu kikubwa tu. Lakini mimi nina imani kabisa timu yetu itakwenda kufanya vizuri. Tuwaombee, tuwape moyo.
Ni rais wa shirikisho la kandanda hapa nchini Wallace Karia. Na mchezaji wa zamani wa Tanzania Prisons, Simba pamoja na Taifa Stars Primus Kasonso amesema nafasi ya kufanya vizuri katika harakati za kuwania kufuzu AFCON 2025 bado ipo, huku akitoa ushauri kwa kocha wa Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco.
Mimi kwa timu yetu ya taifa katika mchezo wa marudiano, timu yetu ya taifa sio mbaya sana, ni nzuri kiasi fulani, vijana wanajitahidi kupambana, unaona. Kwa hiyo katika mchezo wa marudiano ule, na imani tunaweza tukapata matokeo kwa sababu mpira jinsi ulivyo sio kitu cha kukariri kwamba mechi ya kwanza tume draw basi mechi ya pili tunaweza tukafungwa. Kuna matokeo matatu: kushinda, kufungwa au kudraw. Kwa hiyo lolote linawezekana. Ya, ushauri wangu mimi kwa kocha Hemed Morocco ni kwamba lineup aliyoipanga sio mbaya na anaweza kwenda nayo na ikampatia matokeo vile vile. Unaona, lakini cha msingi tu labda mimi maoni yangu kwamba kila timu ya taifa inapokuwa inaitwa kuna sura zinakuwepo, alafu baadaye zinakuwa hazipo. Kwa hiyo tujaribu kuwa na timu ambayo ni consistent. Umeona? Timu ambayo ni ya moja kwa moja, sio ya kubadilisha badilisha mara kwa mara, kwa sababu unapobadilisha wachezaji tunakuwa tunaanza tena upya.
Tunaenda mechi ya marudiano ugenini. Kwa hiyo kwa namna ambavyo kwa mtazamo wangu jinsi ambavyo mwalimu alipanga kikosi kwa mechi hapa nyumbani, basi mechi ya ugenini ajitahidi sana, aende kwa makini sana, wacheze mpira ambao kabisa wanajua kabisa wanaenda kutafuta pointi tatu muhimu. Moja, tukipata pointi tatu muhimu maana yake itaturudisha kwenye mbio za kutafuta kukusanya pointi kwa ajili ya kwenda kufuzu AFCON. Na la pili ni lazima katika mwalimu Morocco namuona kwamba ajaribu katika upangaji wa timu abadilike. Alijaribu kucheza kupanga wachezaji wengi sana ambao ukiuangalia wana mindset ya kujilinda. Sasa tunakwenda ugenini, basi ajaribu kuweka watu ambao wanaweza wakawa more offensive kuliko vile ambavyo wacheza hapa nyumbani. Hii inaweza ikamsaidia kwenye sababu hakuna namna nyingine. Kama kuna uwezekano kuongeza mchezaji mwingine hapa kama kina Samatta kumuita au kina Msuva kuongeza, is okay. Lakini kwa wale waliokuwepo basi ajaribu kuangalia namna ambao anaweza akawa accommodate wachezaji wote wazuri waweze kucheza mechi nzuri sana ugenini kwa ajili ya kutafuta point tatu muhimu. Tusiende kwa ajili ya kudefend.
Nao wachambuzi wa soka Ricardo Momo na Hans Rafael wametoa mtazamo wao baada ya mechi ya kwanza ya Taifa Stars kufuzu AFCON 2025, huku wakigusia mchezo wa pili dhidi ya Guinea.
Haukuwa mchezo mbaya kwa sababu haya ni mashindano na mashindano siku zote mpinzani haji kwa ajili ya kufungwa, lazima aje kwa ajili ya kushindana zaidi, kwa sababu ukiangalia kuna opportunity ya nafasi mbili ya watu wawili kwenda AFCON. Kwa hiyo usitegemee kwamba akija mpinzani atakuja kutegemea kufungwa peke yake, lazima aje kiushindani zaidi na kuvuna alama ndio tegemeo lake. Kwa hiyo kupata pointi moja si jambo la kubeza katika football, ni jambo ambalo zuri na la maana zaidi, kwa sababu katika pointi 12 ama yes point 18 maana yake umepunguza pointi mbili. Kwa hiyo una kumi na takriban hapo una pointi kama 16 jumla katika mchezo wote. Kwa hiyo ni namna kuangalia namna gani na kujipanga, kutumia karata vizuri kwa mchezo ambao iliyobakia, kwa sababu kuna alama sita tena nyumbani hapo dhidi ya Kongo na Guinea, maana inakuwa saba jumla. Ukivuna huko kokote huko kwenda ugenini, ukipata hata moja yako au mbili zako au tatu zako, maana yake 10 hiyo inakupa advantage ya kusonga mbele. Kwa sababu tushaingia AFCON kwa pointi 8 sisi mara mbili mfululizo, kwa hatuko mbali na mafanikio yetu.
Katika mechi inayofuata ya Jumanne tunajua tunacheza na Guinea, tunahitaji kupata ushindi. Kwanza wachezaji wanatakiwa kujituma kwa 100%. And then kama kuna uwezekano kwa hizi siku mbili Samatta na Msuva wapande ndege waje kulisaidia taifa, kwa sababu hakuna namna tunaenda kucompete na watu kama Guinea pasipokuwa na hiyo quality ya hao wachezaji. Nazungumza Guinea ambayo ina mtu kama Guirassy. Guirassy tunazungumza ni mmoja kati ya washambuliaji hatari sasa hivi duniani, amesajiliwa na Borussia Dortmund. Lakini ukimtazama Morlaye Sylla, pacha wake pale mshambuliaji, zamani tulikuwa tunamuona akiwa Horoya, this time tunavyozungumza yuko Ureno anacheza pale Arouca FC. And then ukiangalia midfield yao mtu kama Keita anafanya vizuri sana Ufaransa sasa hivi. Ukimwangalia mtu kama Konate pia kwenye midfield anafanya vizuri sana. Kwa hiyo Tunahitaji kuwa na wachezaji wetu ambao wana experience lakini pia wana quality ili kuweza kushindana kikamilifu na Guinea.
Mbali na hayo yaliyozungumzwa na wachambuzi, tuwatazame wananchi Young Africans sasa, ambapo klabu ya Yanga inataraji kuzindua tawi la vijana Young Z hapo kesho Dar es Salaam, ambapo afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe amezungumzia maandalizi yanavyokwenda mpaka sasa.
Maandalizi yanakwenda vizuri, alhamdulillah, mpaka sasa hivi kila kitu kiko sawa. Kumekuwa na mabadiliko kidogo ya eneo tutakalofanyia. Tulikuwa na namba ya watu 500 ambao ni wanachama wa tawi letu la Young Z, lakini baadaye tumepokea ongezeko la wanachama 100 kutoka siku ya jana mpaka leo ambao na wao wametamani kushiriki. Kwa hiyo namba zimekuwa 600. Ukiangalia matawi mengine ambayo tutayaalika, matawi rafiki ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo ambao tutayaalika, viongozi ambao watakuja mbalimbali kutoka mataasisi mbalimbali, namba zitakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo lile eneo limekuwa dogo, kwa tumetoa hii shughuli pale Upepo Beach ambako tulitangaza mwanzoni. Sasa hivi itafanyika kwenye beach inaitwa Utamu Beach, iko maeneo yale ya nyuma ya Palm Village pale. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuambia wanachama wote wa Young Z ambao tayari mmeshatumiwa mwaliko kwenye simu zenu, kesho kuanzia saa 6 kamili mchana pale kwenye beach ya Utamu tunawakaribisha wote, na wale ambao mnaalikwa tunawaomba mje na taarifa zote ambazo klabu imewatumia kwa ajili ya kuja kushiriki kwenye jambo hili. Tunayo orodha pia ya wasanii mbalimbali kutoka kwenye tasnia tofauti tofauti. Tunashukuru kina Harmonize, Meja Kunta, Dulla Makabila, wasanii mbalimbali kwenye uigizaji ambao wamesha confirm kwamba watakuja kushiriki na sisi kwenye uzinduzi wa tawi hili. Kubwa ni watakie watu kila la kheri, tuamke salama, tuje tuzindue pamoja tawi letu la Young Z kwa burudani ya aina yake.
Wakati huo magoli mawili ya Maxi Mpia Nzengeli yameipa Yanga ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Cosmopolitans FC katika mchezo wa kirafiki uliochezwa leo katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, Dar es Salaam.
Tumecheza pia leo asubuhi mechi nyingine ya kirafiki dhidi ya Cosmopolitana. Tumecheza kwenye uwanja wetu wa halmashauri KMC Complex, na tumie fursa hii kuambia mashabiki wanachama Young Africans, uwanja ule ni mtamu. Uwanja ule ni mtamu, ni mzuri, hivyo tutarudi tena. Yaani tumeshazoea pale na hatutoki ng'o, yani ndio lishakuwa kambi. Tutaishi sana KMC pale. Kama unaumia, hiyo sio shughuli yetu. Ni uwanja wa halmashauri na tutautumia. Tumecheza pale na Cosmopolitan asubuhi na tumeweza kushinda goli 2-0, goli zikifungwa na Maxi Mpia Nzengeli zote mbili. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu hakuja kuwa na injury yoyote. Timu inaendelea vizuri isipokuwa mchezaji Farid Musa ambaye tayari ameshafanyiwa operation na Kwasi Atola yao ambaye ameanza mazoezi taratibu kurudi kwenye kikosi kwa ajili ya kujiunga na wenzake.
Ni Ali Shaban Kamwe, meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya wananchi Young Africans. Tukitoka Twiga na Jangwani tuelekee Msimbazi sasa, hapo hapo Kariakoo, ambapo bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba imetangaza kwamba mkutano mkuu wa kawaida wa wanachama kwa klabu hiyo kwa mwaka 2024 utafanyika Oktoba 6 mwaka huu katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hapa Dar es Salaam, na ni kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Na Simba katika taarifa yake kwa umma iliyotolewa na mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu imesema kuwa ajenda za mkutano huo ni kwa mujibu wa ibara 22 ya katiba na zitawasilishwa sambamba na nyaraka kwa wanachama kupitia matawi yao kwa mujibu wa katiba hiyo. Tuendelee kuangazia mengine makubwa tulionayo hii leo, na sasa tugeukie soka kwa upande wa wanawake. Mchezo wa kumpata bingwa wa michuano ya UNAF Under 17 kwa wasichana utapigwa hapo kesho majira ya saa 10:30 mchana kwa saa za Tanzania, na mchezo huo utapigwa pia katika uwanja wa Ariana unaowakutanisha mwenyeji wa michuano hiyo Tunisia dhidi ya timu pekee mwalikwa Tanzania. Mwandishi wetu Fatma Abdalla Chikawe anaarifu zaidi.
Tanzania kupitia kikosi chake cha wasichana chini ya miaka 17, the Serengeti Girls, imesalia na mechi moja mkononi kuhitimisha mashindano haya ya UNAF chini ya miaka 17 ambayo yanaendelea hapa mjini Tunis, na ni mechi ambayo watacheza dhidi ya wenyeji Tunisia, mechi ambayo itaanza majira saa 10:30 kwa saa za Tanzania. Huu ni miongoni mwa mchezo muhimu hasa baada ya timu hizi zote mbili kuanza vizuri michuano hii. Tanzania alianza kwa kumfunga Misri na baadaye akamfunga Morocco, lakini pia kwa Tunisia wao wenyewe pia walianza kwa ushindi dhidi ya Morocco na baadaye ushindi dhidi ya Misri. Mechi hii itakuwa ni mechi ya namna gani?
Kwanza ni vizuri tunapambana, kwa hiyo tunashirikiana kwenye mechi na ndio maana tunapata nafasi tunazitumia vizuri.
Haya ni mazoezi ya mwisho kwa kikosi hiki cha Serengeti Girls kukamilisha maandalizi yake kuelekea mchezo huu muhimu dhidi ya wenyeji Tunisia. Mazoezi haya yanamaanisha kwamba wanajiandaa vyema kimbinu pamoja na kiufundi. Miongoni mwa sifa nzuri kwa wachezaji wa Serengeti Girls ni namna ambavyo wamejengeka kimwili, lakini pia nguvu walizonazo kwenye kila mechi wanayocheza. Haya ni mazoezi ya mwisho, lakini ni matayarisho ya mwisho. Hii inamaanisha kwamba tunakwenda kushuhudia moja ya mechi bora baina ya Tanzania na Tunisia. Kutoka hapa katika uwanja wa Kram mjini Tunis, Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports.
Na wakati tunaendelea kufuatilia Mshikemshike, ni kukumbushe tu tutarejea baada ya dakika chache, lakini haya ni machache kati ya mengi makubwa tutakayokujuza. Azam FC yasaini mkataba wa miaka 5 na klabu ya AIK Football ya Sweden. Na Singida Black Stars yazitaka alama 3 dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Kinondoni kutoka Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hayo ni machache kati ya mengi yatakayokujuza. Tuende mapumziko mafupi, tarejea, usiondoke. Asante kwa kuendelea kwa nasi unatazama Mshikemshike. Kuna mengi makubwa ambayo tunayo ya kuendelea kukujuza hii leo kwenye uga wa michezo na burudani, na machache kati ya hayo ni haya ambayo tunaendelea kuyatazama, tukiwaanza kuwatazama Azam FC ambayo imepiga hatua kubwa kwa kutanua wigo wake na kuwa klabu bora nchini na Afrika kwa ujumla baada ya hii leo kuingia mkataba wa miaka 5 na klabu ya AIK Football ya nchini Sweden. Mkataba huo utakaodumu hadi mwaka 2029 una lengo la kutoa nafasi kwa wachezaji kutoka kituo cha kukuzia vipaji cha Azam FC kufanya mazoezi na kuendelezwa katika kituo cha kukuza vipaji cha AIK Football. Kupitia mkataba huo, wachezaji watakaofanya vizuri katika kituo cha kukuzia vipaji cha Azam FC watapata nafasi ya kwenda Stockholm, Sweden kufanya mazoezi na klabu hiyo. Makamu mwenyekiti wa Azam FC Omari Kue amesema mkataba huu unatoa nafasi kwa wachezaji chipukizi wa Azam FC kutimiza ndoto zao za kucheza Ulaya.
Är att vi ska ha ett samarbete
Lengo ni kuwa na ushirikiano unaojikita zaidi kwenye akademi ya AIK. Jambo zuri katika makubaliano haya ni kuwa tutafanikiwa katika vitu vitatu tofauti.
It will be a good cooperation between our club, my club, Azam Football.
Utakuwa ushirikiano mzuri kati ya klabu yangu Azam FC na AIK kwa sababu kila upande utanufaika siku za mbeleni. Kwa sababu ni ushirikiano kwa ajili ya maendeleo ya soka la vijana, tuna malengo tunapaswa kutimiza nao. Wana malengo ya kutimiza katika kuendeleza wachezaji vijana.
Have the goals to achieve. They have the goals to achieve, to develop I mean, young players, and their platform, their methodologies.
Na jukwaa lao na mbinu zao nafikiri ni nzuri ambazo tutajifunza, na huko mbeleni tutavuna matunda ya ushirikiano huu. Hivyo tunatumaini kuwa na mwingiliano mzuri na mbadilishano mzuri wa kiufundi, maarifa na kila kitu. Mwisho wa siku tutapata tulichokusudia kupata kama klabu.
End of the day, we'll achieve what we wanted to achieve as a club.
Na kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa AIK Football Frederick Soberg amesema amefurahishwa na ushirikiano wao walioingia mkataba, kwani utaiwezesha timu yao kupata vipaji kutoka Azam FC.
Är att vi ska ha ett samarbete.
Lengo ni kuwa na ushirikiano unaojikita zaidi kwenye akademi ya AIK. Jambo zuri katika makubaliano haya ni kuwa tutafanikiwa katika vitu vitatu tofauti. Kitu cha kwanza, tutatathmini vipaji vilivyopo ndani ya Azam FC na kwa kuongezea, tutaunda mtandao wa ndani wa kusaka vipaji vinavyozunguka klabu. Hivyo tutakuwa na fursa ya kung'amua vipaji kutoka kwenye nchi jirani na kuvileta Azam Academy. Mwisho kabisa, tutaenda Tanzania ili kutoa elimu kwa makocha wa Azam ili kuandaa wachezaji wenye misingi na mbinu za mpira wa AIK kabla hawajawasili Sweden kwenye klabu yetu. Hiyo itapelekea wachezaji kuwa na elimu ya namna tunafanya kazi kama klabu na jinsi tunavyowaza kuhusu maendeleo ya soka. Hivyo wachezaji watakaowasili Sweden watakuwa na kipindi kifupi cha utekelezaji. Wazo letu ni kualika vijana wawili hadi watatu kila mwaka, tukiwa na matarajio ya kuwapa mikataba baadhi ya wachezaji kwenye timu yetu ya kwanza.
Matokeo ya haya yote ni kuwa tumeunda muundo wa kung'amua vipaji, elimu na kuwaingiza katika soko. Tayari mchakato umeshaanza. Makocha wa vijana kutoka AIK watatembelea Tanzania mwezi wa 10 mwaka huu ili kuanza kutoa elimu na kuimarisha mawasiliano na jopo letu katika wakati ambao watakuwa Azam.
Vi startar upp redan direkt så att vi kommer åka ner med tränare till Tanzania i november för att utbilda lite.
Baada ya hapo kuna wachezaji watakuja hapa mwezi wa 11 kufanya mazoezi na sisi, na wachezaji wengine watakuja mwezi wa kwanza.
Sen så håller vi den kontakten med teamet där nere löpande. Vi kommer att föra över provspelare till oss redan i november och vi kommer föra över ytterligare provspelare över oss redan i januari.
Na ili kutazama faida ya hilo na namna ambavyo litasaidia kukuza soka la Tanzania, naungana na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Ramadhan Mbwaduke kwa mara nyingine. Mbwaduke, karibu sana. Bila shaka kwa jicho la kawaida mtu anaweza akatazama akasema inaweza ikawa faida pia kwa Azam FC kuwatambulisha na kuwafikisha mbali nyota wake, lakini vipi kwa Tanzania na soka kiujumla la nchi hii litafaidika vipi na ushirikiano huu?
Yaani katika mambo makubwa, mambo ya kusisimua, mambo ya kutupa faraja wa Tanzania ni pamoja na jambo kama ile ambalo analifanya Azam na mabwana kutoka Sweden AIK. Ni kwa sababu gani? Tunapozungumzia timu za Afrika Magharibi kule, unakuta timu zao za taifa zina wachezaji karibu, leo Guinea wanacheza wachezaji karibu wote ni foreign based. Ukiondoa golikipa Kamara ametoka Simba, yeye hakuanza golini, lakini wengi wanacheza Ulaya. Mtindo wao ni huo West Africa. ASEC Mimosas, kile unachokifanya ASEC Mimosas tunaoisikia ndicho hiki Azam wanachokipanga, maana yake
Na ASEC wametoa nominee kwenye tuzo za Ballon d'Or kwa vijana.
Yes, ndio hakika. Sasa tunaweza kuweka kwenye inverted comma kwamba Azam ni ASEC kule inakokwenda, kwa maana kwamba kuzalisha wachezaji wenye ubora na kuweza kucompete, kushindana kidunia. Lakini mwisho wa siku pia kwa taifa, kwa sababu tutakuja kupata wachezaji hapa. Sasa hivi Azam wanachokifanya tu mara zote wana wachezaji kadhaa kwenye timu yetu ya taifa kwa zile jitihada wanazozifanya siku zote katika akademi yao.
Kuna mechi moja iliwahi kuhesabu walikuwa 8 waliowahi kupita Azam FC.
Unaona sasa Hiyo timu ya taifa. Lakini zunguka katika klabu za ligi kuu Tanzania bara, wengi wanatoka Azam. Wengi wanatoka Azam kwa sababu wao wanawazalisha kila mwaka. Hawezi kawa wote, utawatumiaje sasa wote? Kwa hiyo unatoa fursa na wengine nao waende wakacheze. Sasa wanapoungana na hawa, maana yake sasa ni next level. Kwa sababu gani? Unajua kupenetrate, kupenya katika Ulaya kwa mpira wa miguu, taratibu zao zilivyo sio rahisi hivyo. Ndio maana tunakuta wachezaji kama kina Nonda Shabani Papi walitoka huko DR Congo, lakini wakipitia Burundi, kuja Yanga, kenda Var Professional Afrika Kusini, Uswizi ndio unakuja kuingia. Sasa maana yake hapa safari imerahisishwa. Na kwa wanaofuatilia mpira wa miguu, yule anaitwa Alexander Isak, nyota wa Newcastle United, sio? Yule ni miongoni mwa mfano wa wachezaji waliokuzwa na hiki kituo na hii club, kwa sababu alitoa na miaka 6 mwaka 2005, wakawa naye kwa miaka 10, leo hii ndo huyu anatikisa dunia. Kwa hiyo ni mfano tu kwamba kesho Kenny Junior atakapoenda Azam, maana yake anafuata nyayo za kwenda, anakuwa na role model anaitwa Alexander Isak.
Kijana wangu
Mwisho wa siku aje atuboreshe timu yetu ya taifa. Tunakuja kupata kina Samatta wapya sasa kupitia Azam kwa njia iliyonyooka, haina mbambamba. Miaka 5 haiwezekani kila mwaka mkipeleka mtapata tu wawili watatu ambao watakuja kutikisa dunia. Hii ndo njia sahihi, ndivyo ambavyo Afrika Magharibi wamekuwa wakitukimbiza maeneo mengine barani Afrika katika mpira wa miguu ni kwa njia hii. Senegal, Nigeria, Ivory Coast imetoka kutaja na nchi nyingine Ghana, huwa wanafanya hizi partnership, ushirikiano ulionyooka, sio wa kona kona. Azam wanachokifanya the best.
Haya bana, Ramadhan Mbwaduke ametupa lugha nyepesi ya tafsiri ya kile ambacho Azam amekifanya na mchango wako soka la Tanzania. Shukrani.
Hakika, shukrani.
Tarejea tena baadaye kidogo kuzungumza nayo kwa mengi yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani. Tuwatazame Azam FC pia sasa kwa mara nyingine na kile ambacho ameendelea kukifanya ni mazoezi katika uwanja wake wa Azam Complex chini ya makocha wa muda kujiandaa na mechi zijazo za NBC Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Omari Suleiman amefika mazoezini na kutuandalia taarifa zaidi.
Kikosi cha Azam FC kinaendelea na mazoezi katika dimba la Azam Complex kwa wachezaji ambao hawajaitwa katika timu ya taifa. Tumefika kujionea namna mazoezi yanavyoendelea tangu timu hii kuachwa na makocha wa muda, na tumezungumza na kocha wa muda wa kikosi hichi Kasim Njogope, ametueleza namna mazoezi yanavyoendelea na namna wanavyojiandaa kurejea katika ligi.
Kwa upande wetu maandalizi yanaenda vizuri, tuna takriban siku zaidi ya 3. Asilimia kubwa wachezaji ambao hawakuitwa timu ya taifa tuko nao kwenye mazoezi kama unavyoona, Lakini kwa wale ambao wako timu za taifa pia tunaendelea kufuatilia maendeleo zao, mechi wanazocheza. Lakini tumefanya replacement kwa wachezaji wa timu yetu under 20, takriban wachezaji 6 wamekuja kureplace wale ambao wapo. Kwa hiyo kwa upande wetu maandalizi yanaenda vizuri, tunashukuru wachezaji wamekuwa wanapokea mafunzo ambayo tulikuwa tunawapa. Kwa hiyo imani yetu the way wanavyokwenda, na bahati nzuri ligi ilisimama, pia tuna muda wa maandalizi hadi hapo ambako kwa ratiba imetoka jana, tuna mechi mfululizo takriban mechi 5 ndani ya mwezi huu. Kwa hiyo kikubwa tunajikita kwa maandalizi kutokana na aina ya washindani ambao tutakutana nao, lakini pia tutakuwa na friend game kabla hatujakutana na mechi za ligi. Kwa hiyo tunaangalia uwezekano kama tutapata mechi 2, si mbaya. Sisi kikubwa tuunge mkono kama wanavyounga mkono wachezaji. Najua hii ni timu yetu, bado pia tuna nafasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo kikubwa kwa sasa waendelee kuisupport timu yao. Mimi na imani kwenye mpira situation iliyotokea ni hali ya kawaida. So kwa hiyo wao mashabiki waendelee kuiunga mkono timu. Ligi ndo kwanza, tumecheza mechi moja, tuna mechi nyingi, na hasa kwa kipindi hiki cha mapumziko tutatumia vizuri haya mapumziko, na imani mashabiki watapata burudani.
Azam FC inatarajia kucheza na Pamba FC tarehe 13 ya mwezi huu katika dimba hili la Azam Complex baada ya ligi kurejea. Kutokea hapa katika dimba la Azam Complex, mimi ni Omari Suleiman wa Azam Sports.
Tuendelee kuangazia mengi makubwa yaliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, na sasa tugeukie hili. Mtangazaji nguli wa habari za habari na michezo hapa nchini Salim Kikeke, ambaye pia ni balozi wa Simba na mwanachama wa klabu hiyo, ametimiza ahadi yake ya kulipa kila goli shilingi 500,000 kwa timu ya Simba Queens katika mashindano ya CECAFA kuwania tiketi za kufuzu ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Queens imemaliza nafasi ya 4 katika mashindano hayo yaliyofanyika nchini Ethiopia, na leo Kikeke amewapatia shilingi milioni 2 wachezaji hao.
Simba Queens club yetu ikiwa inacheza kimataifa, nikatoa ahadi kwamba nitatoa mchango wangu kwa kila goli kwa shilingi 500,000 kwa kila goli katika mechi tatu nadhani zilikuwa zimesalia, na bahati nzuri tukapata angalau magoli 4, na niseme tu kwamba kisu changu sio kirefu kama cha bi mkubwa, lakini tunajitahidi kuchangia kile ambacho tulicho nacho, na nashukuru kwamba timu yetu imekwenda, hatukuweza kufanikiwa kusonga mbele, lakini tumeweza kufunga hayo magoli, na hii kitu kidogo ambacho tunakitoa ni kwa ajili ya kutoa motisha tu, na tunafahamu kwamba soka la wanawake linakuwa kwa kasi sana, na ni vizuri pia likamulikwa, na ndicho tunachokifanya, kuwapa motisha vijana wetu, kuambia kwamba tunawaunga mkono kwa kile wanachokifanya, na bila shaka yoyote kwamba mara nyingine timu yetu itakapokuwa imetoka ya wanawake, pengine wadau wengi zaidi wanaweza kujitokeza kuja kuwaunga mkono. Kwa hiyo ni mchezo ambao unapendwa na watu wengi, na huu ndio mchango wetu sisi kwa Simba Queens.
Kwa hichi ambacho wametufanyia ni kitu kikubwa sana, na imani kila mmoja wetu kwa sisi Simba Queens ameona na ataendelea kuona ni kitu kikubwa sana ambacho amekifanya, na nina imani kupitia hichi ambacho amekifanya tutaendelea kufanya vizuri zaidi. Hatujaishia hapo. Sisi kama Simba Queens, najua tumewakilisha Tanzania pamoja na Simba Queens huko tulikokwenda, lakini hatukufika yale malengo ambayo tumeyahitaji, lakini next time tutafanya vizuri inshallah. Na naomba pia wawekezaji wengine waendelee kujitokeza kwa wingi, na imani pia kwa sisi kupitia soka la wanawake tutafanya vitu vikubwa sana kuwakilisha nchi yetu pamoja na Simba yetu kwa ujumla inshallah.
Ni nyota hao wa Simba Queens. Mmoja aliomaliza kuzungumza hapo anajulikana kwa jina la Fatma ama Feti Densa. Wanariadha wanaofanya mazoezi mashariki mwa Kenya wameonyesha masikitiko yao kufuatia kifo cha Rebecca Cheptegei ambaye alimwagiwa mafuta ya petroli na kisha kuchomwa moto na aliyekuwa mpenzi wake. Taarifa yake Joseph Mpangala inafafanua zaidi.
Wakati wa uhai wake, Rebecca Cheptegei, raia wa Uganda, alikuwa akiishi na kufanya mazoezi nchini Kenya, hali iliyowapelekea wanariadha wanaoendelea na mazoezi mashariki mwa Kenya kuguswa na msiba huo.
Just 2 years from now since we lost our own Tirop, Agnes Tirop, through this gender-based violence.
Ni miaka miwili tu imepita kutoka tulipompoteza Tirop, Agnes Tirop, kutokana na matukio haya haya ya unyanyasaji wa kijinsia.
Naona kabisa kwa hiki kilichotokea kwa Rebecca ni cha kuumiza sana. Mwezi uliopita alikuwa akijiandaa kwa ajili ya michezo ya Olympic. Hata mwezi mmoja haujaisha unasikia tena kwamba amekufa. Alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kushiriki mbio za New York zitakazofanyika mwezi Novemba. Kwa hiyo hili limekuwa gumu sana kwetu.
And then in less than 1 month, we found the news that she's dead. And he was ready to take on New York City Marathon on November. So it has been hard for us.
I was really shocked and sad about it because we just saw her in the Olympic Games.
Nilishtuka sana pamoja na kusikitika niliposikia kwa sababu tumemwona akikimbia katika michezo ya Olympic.
I was there also, and they are idols we admire in this sport we love so much.
Nilikuwepo. Rebecca ni mmoja kati ya wanamichezo tunaowapenda sana na tunapenda pia mchezo wa riadha kupita kiasi, na tumeshtuka.
And it's shocking. And when you realize that even the, and it's shocking.
Inasikitisha pale unapogundua kwamba hata mwanamke ambaye ni kivutio kikubwa duniani anakutana na unyanyasaji wa kijinsia.
And when you realize that even the people, the women who are inspiration, worldwide inspirations, are subject to gender-based violence.
To lose Cheptegei Rebecca, of which she has also been a very strong athlete. I would request government to stand with the national athletes, those who are representing country, those who are eligible to bring gold medals to Uganda.
Kumpoteza Cheptegei Rebecca ambaye alikuwa ni mwanamichezo shupavu, ninaiomba serikali ya Uganda kusimama na wanamichezo wale wanaoliwakilisha taifa na wale wenye uwezo wa kuliletea taifa medali ya dhahabu.
Let government get
Ni wakati sasa kwa serikali kuweka sheria mpya na kutenga muda kwa ajili ya kuwakusanya wanamichezo kwa pamoja na kuwapa elimu juu ya kutatua matukio ya vurugu na jinsi ya kuyakabili pale yanapotokea.
a new rule of having time to gather athletes and train athletes how to settle domestic violence and how to deal with issues. Let government get a new rule of having time to gather athletes and train athletes how to settle domestic violence and how to deal with issues.
Rebecca Cheptegei alimwagiwa mafuta aina ya petroli na kuunguzwa kwa moto na mume wake aitwaye Dickson Ndiema na kusababishiwa majeraha yaliyompelekea kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Moi Eldoret nchini Kenya, ambapo alilazwa katika chumba cha wagonjwa wanaohitaji uangalizi maalum kwa siku 4. Hata hivyo, alifikwa na umauti jana Alhamis.
Tutazame yaliyojiri kwenye anga za kimataifa sasa. Nyota wa kimataifa Ureno Cristiano Ronaldo ameweka rekodi kubwa kwenye maisha yake ya soka na kufikisha magoli 900 hapo jana. Ronaldo ameweka rekodi hiyo kupitia mchezo wa UEFA Nations League dhidi ya Croatia, ambapo Ronaldo amefunga goli moja katika ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Croatia, huku goli la pili la Ureno likifungwa na Diogo Dalot. Ronaldo ambaye alianza kufunga mara ya kwanza mwaka 2002 akiwa na miaka 17 amekuwa gumzo kubwa mitandaoni hivi sasa, huku mjadala ukiwa ni je, kuna uwezekano wa wachezaji wengine kuvunja rekodi hiyo? Na hawa ni baadhi ya nyota wenye magoli mengi zaidi duniani. Tunawatazama kwa namna moja ama nyingine kuweza kuona rekodi ziko vipi, na je, tutaangalia nyota ambao wanatajwa ambao wanacheza mpaka leo, wepi ambao wanaweza walau wakafikia kile ambacho aliwahi kukifanya. Baadhi ya wachezaji wenye namba kubwa wanaotarajiwa kuvunja rekodi ya Cristiano Ronaldo na namba walizonazo mpaka sasa, hawa ni wale ambao bado wanaendelea kucheza soka. Ni Robert Lewandowski ambaye ana magoli mengi zaidi, ana magoli 635, lakini kuna Luis Suarez ambaye ana magoli 578 na huyu ameshatangaza kutundika daruga kwenye timu yake ya taifa. Anayefuata ni Karim Benzema mwenye magoli 500, ni karibu nusu, lakini hayajafika kwa sababu Ronaldo ana 900, takriban magoli 400 zaidi dhidi ya Karim Benzema, na mwingine ni Neymar Jr mwenye magoli 436 na mwingine ni Kylian Mbappe mwenye magoli 334 na mwingine ni Erling Haaland ambaye anakuja kwa kasi zaidi akiwa na magoli takriban 200. Hao ni baadhi ya nyota ambao walikuwa wanatajwa kwamba huenda labda watafikia rekodi hiyo, lakini baadhi ya nyota ambao wapo kwenye orodha ya wachezaji watano wenye magoli mengi zaidi duniani, ukimwacha Ronaldo ambaye amefikisha magoli 900 akiwa amecheza michezo takriban 1236 na akiwa anaendelea kucheza mpaka sasa tangu alipoanza kujihusisha na soka mwaka 2001. Anayemfuatia ni Lionel Messi ambaye bado pia anacheza mpaka sasa kwenye ligi kuu Marekani na mpaka sasa tunapozungumza na magoli 838. Ukijaribu kuangalia hapo ni magoli pungufu machache tu. Swali ni je, ataweza kufikia rekodi hiyo? Na Ronaldo bado anaendelea kucheza. Messi amefanya hivyo kwenye michezo takriban 1069 na alianza kucheza mwaka 2003 hadi sasa. Josef Bican hao wengine ni kama ambavyo unawaona, lakini Pele na magoli 757. Sasa nimuite Ramadhan Mbwaduke tuangalie uwezekano wa rekodi ambayo ameiweka Cristiano Ronaldo kwamba je, inaweza kuvunjwa. Mpaka sasa yuko Al Nassr, rekodi zake ni hizo. Mbwaduke, anayemfuata ni Messi, ana magoli 800 na kitu, ambaye ndio yeye angalau kidogo anakaribia karibia, lakini tunavyozungumza Messi ana miaka 37, Ronaldo ana 39, wote wanaelekea jua la jioni. Unaiona rekodi ya Ronaldo ikifikiwa hivi karibuni?
Kwa mimi ninavyoona ni ngumu. Ngumu kwa sababu anayemkaribia ndio ametoka kumtaja Messi ana mabao 838.
Baada ya hapo Lewandowski na 600 na kitu.
600 na kitu. Lewandowski naye ni 34, umri miaka 34 35. Kwa unaweza ukaona inabidi lifanyike la ziada ili kumfikia. Lakini kikubwa zaidi ambacho ni changamoto kwao, kwa mfano Messi. Messi cheza yake hana ile kwamba kama alivyokuwa Ronaldo nataka nifunge na ni yeye mara nyingi ni teamwork ile ya pamoja ile kwamba,
Lakini kwenye 838 kwenda 900 na magoli kama 60 na kitu tu hivi kufikisha.
mpaka 900 Kwa umri wake na aina ya uchezaji wake ndio ninachokisema, kwa sababu Ronaldo cheza yake wala usishangae kwa sababu yeye amepanga kabisa. Tazama hiyo orodha ya timu hizo zilizodhurika kwake bila shaka, sio?
Hizi ni zile ambazo amezifunga magoli mengi.
Alizozifunga nyingi. Sasa tazama alizozifunga mabao mengi. Sevilla, Atletico Madrid, Getafe, Barcelona wamo katika timu alizozionea.
Barcelona wamo ndani pia.
Hii sio rekodi ya kitoto. Ni tuseme tu wazi. Kweli namba kweli inawezekana tu mchezo wa mpira wa miguu huwezi ukautabiria moja kwa moja, ni ngumu.
Lakini ni ngumu. Wale vijana vipi wakina Haaland, wakina Mbappe, wakina nani wanakuja kuja?
Wale katika modern football nako kuna kazi ya ziada wafanye.
Sasa wakati tunazungumzia hilo, tuangalie pia na mtandaoni tuone mambo yamekuwa vipi na watu wanazungumza nini, ukigusia pia na hilo ambalo umeligusia hapo. Swali lilikuwa linauliza Cristiano Ronaldo amefikisha magoli 900, je, dhamira yake ya kufikisha magoli 1000 itatimia? Swali limeuliza hivyo. Tuangalie sasa ambacho umetuandikia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Instagram, huyu anaitwa Shomari anasema ni kutokea kule Mji Mwema, Iringa, Tanzania. Anasema akimtanguliza Mungu na juhudi binafsi atashinda insha Allah. Lakini pia huyu anasema atatimiza kwa sababu yeye mwenyewe anasema bado hajafikiria kustaafu. Na mwingine huyu anasema anaitwa Salilason kutoka kule Monduli, Arusha, anasema sidhani kama itatimia kwa sababu tujiulize safari yake ya kimpira aliyobakiza ni chache kuliko alikotoka. Haya, jua la jioni hilo. Hapo ngoja tusubiri. Facebook, huyu anaitwa Bakari anasema ni kutoka Moshi, anasema ndio, binafsi inawezekana kabisa Cristiano Ronaldo kufikisha dhamira yake ya magoli 1000 kwa sababu bado tunamshuhudia akiwa na kiwango kizuri cha uchapakazi na kupachika magoli. Lakini Bakari anasema kufunga magoli kwa Cristiano Ronaldo ni sanaa, hivyo kama asipopata majeraha huyu kiumbe ni lazima afikishe, na nimekaa pale. Haya, na sisi tumekaa hapa tunasubiri. Mage anasema mwamba alivyompambanaji hayo atafikisha na anafikisha, kikubwa ni uzima na majeraha ya mwepuke. Hiyo ni kwa upande wa Facebook, na hayo ni makubwa ambayo yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Wakati tunazungumza lile nilokuuliza, inawezekana mwamba akafikisha 1000?
Tukumbushe tu, kwani 1000 imebaki mabao mangapi? 100, sio?
Si 100.
Saudi Arabia tangu ametua mechi 74 kafunga goli 68.
68.
Si ushanielewa? Adui yake ni mmoja tu.
Saudi Arabia na misimu mingapi? Miwili. Kwa maana yake labda aongeze kama misimu mitatu mbele ya kuendelea kucheza, sio?
Yaani mwenyewe mahesabu yake anachokisema, anaamini kwenye wakati atakapotimiza miaka 41 atatimiza mabao 1000. Isipokuwa na ambacho amekisema na ndio usahihi. Adui yake ni mmoja tu, injuries, majeraha. Kwa hiyo akijitunza, akiwa na timamu wa kiafya, anaamini atafikisha mabao 1000. Na kwa sababu hiyo umri huu miaka 39, na kusisitiza tena Kenny, kwa sababu wewe ni miongoni mwa vijana wa Generation Z, sio? Mechi 74 na goli 68 na umri huu huu miaka 38 39 alionayo kafunga goli 68 mechi 74. Kwa hiyo uzima akiwa timamu wa kiafya, ndio maana kuna mmoja anamsisitiza muombe Mungu awe timamu.
Haya, tumalizie hapo Mbwaduke, usije ukamaliza utamu wote bana. Tumengine tutazungumza siku nyingine, maana Mbwaduke anaweza akazungumza mpaka kesho hapa bana.
Aya, poa.
Shukrani sana.
Pamoja.
Asante sana Ramadhan Mbwaduke. Tukamilishe na muktasari wa yale mengi makubwa tuliyokujuza hii leo. Taifa Stars yafanye mazoezi ya mwisho kabla ya kusafiri alfajiri ya kesho kuifuata Guinea nchini Ivory Coast. Na wananchi Yanga hawana jambo dogo, wajipanga kuzindua tawi la vijana Young Z hapo kesho. Na mshambuliaji Cristiano Ronaldo baada ya kufikisha magoli 900 atangaza nia yake ya kufikisha magoli 100. Mwisho wa Mshikemshike hii leo, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, jina langu ni Kennedy Moses, uwe na usiku mwema.